Wa kidini wamehimizwa kuweka kando tofauti zao na kushirikiana kwa karibu na serikali kama njia pekee itakayosaidia kufanikisha maendeleo kwa wananchi. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza kwenye kongamano la kina mama katika kanisa la Marafiki la Kimabole eneo bunge la Mlima Elgon, kiongozi wa kanisa la Marafiki la Chwele kaunti ya Bungoma Jamini Mukwe amesema itakuwa bora iwapo viongozi wa makanisa mbalimbali wangefanya kazi kwa karibu na serikali ili kuleta uwiano miongoni mwa wananchi.
Marafiki wetu wa makanisa mengine, wasimamizi, viongozi na pamoja wala ambao ni wahubiri, wachungaji, tafadhali tuungane pamoja kama kanisa. Sisi hata kama tuko na makanisa mengi, lakini tukisimama tutasema ni kanisa moja. Tunataka tuunge serikali, tukae pamoja, tufanyie kazi yetu pamoja na serikali. Serikali ikikataa sisi kufanya kazi kama kanisa, hatutafanya. Naomba wenzangu viongozi wa makanisa mengine tuwe pamoja na tusaidie serikali yetu ifanye kazi ikiwa kwa amani. Tuombee tu amani. The main point is let us pray for the peace of the country Kenya. Mungu aibariki Kenya, Mungu abariki rais wetu ili aongoze nchi yetu kwa namna ambayo Mungu anapenda.
Aidha, Mukwe amesikitikia ongezeko la joto la kisiasa humu nchini, akisema hatua hiyo huenda ikaleta tumbo joto miongoni mwa wananchi, akiwataka wananchi na viongozi wa kisiasa kuhubiri amani.
Pahali penye tumefika, nchi imeenda kwa nafasi ambayo sio mzuri sana, na sisi kama kanisa, kanisa la Marafiki and especially Chwele Yearly Meeting, sisi tunaombea serikali, tunaombea serikali, tunasema Mungu asaidie, asimame na serikali ili tuwe na amani. Kazi yetu kama waumini, kazi yetu kama wahubiri, kazi yetu kama watu wa kanisa ni kuomba Mungu asaidie nchi yetu iwe na amani, na Mungu aintervene, Mungu aingilie ili joto ambalo liko la kisiasa lisikuweko. Tunataka nchi yetu iwe ya amani. Hata tunapofanya kazi yetu kama hii ya kanisa, tufanye kwa amani. Watoto wetu wakienda shule kusoma, wasome kwa amani. Hata wale ambao wakulima wanafanya kazi zao kwa mashamba, wafanye kazi yao kwa amani. Tunapomalizia mwaka, tuone amani imeingia na tuendelee vizuri. Tunapoanza 2025, tusiwe na ile heka heka ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka huu, especially November, Oktoba na hata hapo nyuma Septemba, hatujaona vizuri.
Amedokeza kuwa kama kanisa la Marafiki humu nchini watazidi kuandaa kongamano la kila mwaka ili kuhakikisha waumini wanakuzwa kiroho.
Mkutano wa 22 tumekuja hapa kongamano la kina mama, na lengo letu ambalo tuko nalo tulitoa kwa kitabu cha Waibrania 10:36 ambacho kinasema enduring in the Lord. Ile nimesema huu ni mkutano wa kina mama, tulikuwa na mikutano mingine huku nyuma. Mwezi wa 4 tulikuwa na mkutano wa kina wazee ambapo tunasema ni Quaker Men. Mwezi wa 8 tulikuwa na mkutano wa general. Sasa tuko na mkutano wa kina mama, alafu tutamalizia na mkutano wa vijana ambao utaanza tarehe 11 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12, na tutakuwa kwa Kikai Girls High School. Hapo ni Chwele Quarterly Meeting. Tunaendelea vizuri, mikutano imeendelea vizuri na tunatarajia Mungu anatusaidia tumalize mwaka huu vizuri vile mapenzi yake inavyotakikana.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.